Taja Mheshimiwa Selemani Jafo, atafuatiwa na Mheshimiwa Angela Kairuki. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwa mara nyingine ametuwezesha kushiriki kwa pamoja katika bunge hili, lakini sasa hivi tukiwa katika hatua za mwisho za kuhitimisha bajeti yetu kwa mwaka fedha 2024 2025. Naomba niwashukuru, niwapongeze mawaziri wote wawili, ndugu yangu Daktari Mwigulu Nchemba pamoja na Profesa Mkumbo na manaibu wao. Mheshimiwa Spika, katika mjadala hapa kubwa zaidi hasa katika bajeti ya mwaka huu katika upande ukusanyaji wa mapato hasa kutokana na biashara ya kaboni. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu kwamba mwaka 2022 serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais tulikuja na muongozo na kanuni za biashara ya kaboni, kwa sababu eneo hili lilikuwa haijatumika vizuri. Mheshimiwa Spika, kipindi kile hali yetu ilikuwa sio nzuri katika swala zima la usimamizi katika eneo hili. Leo hii Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie kwamba bunge lako hili na serikali yako tukufu leo hii tumeshafikisha usajili wa miradi takribani 50 kwa mara ya kwanza, ambao hivi juzi juzi tumeshuhudia halmashauri ya Tanganyika katika eneo hilo karibuni waliweza kupata bilioni 14 kwa swala zima mapato katika biashara ya kaboni. Hii inatuonyesha jinsi gani usimamizi katika eneo hili utaweza kuleta manufaa makubwa sana katika nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali imejipanga na tunaenda vizuri. Na mfano mzuri ni huu uliotokea hivi juzi kama nilivyosema, halmashauri ya Tanganyika ambao makusanyo yao ilikuwa wastani wa shilingi bilioni 2 bilioni 3, leo hii kwa mara ya kwanza wamepata bilioni 14 ndani ya vijiji vyake. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa sana. Lakini hata hivyo kama nilivyosema, tayari tumesajili miradi takribani 50. Kati ya miradi hiyo miradi 26 ni sekta ya misitu, miradi takribani 14 ni sekta ya energy. Kwa hiyo hata katika swala zima la mpango wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan la kwenda katika nishati safi ya kupikia kupitia biashara ya kaboni, eneo hilo na tumeweza kufanya kazi kubwa zaidi, na hivi sasa tushukuru kwa baadhi ya makampuni sasa yameanza hatua kubwa sana hasa katika swala zima la kupata majiko banifu na majiko mengine ambayo yatakuwa na gharama nafuu kwa lengo kubwa kwamba wananchi waweze kuingia katika biashara ya kaboni. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwamba niwashukuru mawaziri hawa wawili hasa katika kuweka mipango mizuri ya jinsi gani nchi yetu inavyokwenda. Kupitia ofisi yetu kwa ushahidi wa kutosha kabisa katika hichi kipindi cha karibuni tumeona kwamba, naona nimshukuru sana Daktari Nchemba, na hasa katika mifumo hii tunaweka na waziri wetu wa uwekezaji. Leo hii kupitia taasisi yetu ya NEMC karibuni takriban miradi 961 imesajiliwa kupitia NEMC, ambayo hii maana yake ni uwekezaji.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema awali kwamba kwa sera nzuri za Daktari Samia Suluhu Hassan leo hii tunaona kwamba jinsi gani kupitia ofisi yetu tumeweza kusajili baadhi ya miradi kupitia kituo chetu cha NEMC. Leo hii takriban miradi 961 imesajiliwa, ambayo hii ni trend ya miaka mitatu. Unaona kwamba jinsi gani sasa sera nzuri zimetusaidia hasa katika ujenzi wa uchumi wetu. Na miradi hiyo ukiikokotoa kwa ujumla wake uwekezaji zaidi ya trilioni 37. Hii maana yake ni ile miradi tu iliyopita katika ofisi yetu kupitia taasisi yetu na NEMC. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Watanzania tusijidharau. Tunafanya vizuri katika mchakato mzuri wa uwekezaji wetu wa uchumi katika nchi yetu. Katika hili lazima tumpe kongole Daktari Samia Suluhu Hassan. Anayoyafanya leo hii ndio ameweka misingi mizuri. Hapa nilivyosema uwekezaji zaidi ya trilioni 37.55, ambao hii ni trendi tulizopita katika uwekezaji katika kituo chetu cha NEMC, ambao kwa ajili ya kupata vyeti vya tathmini ya athari ya kimazingira. Niwaombe ndugu zangu kwamba leo hii kama nilivyosema kwamba tusijidharau wa Tanzania, tunafanya vizuri. Hata kama kuna changamoto ni za hapa na pale, lakini tunafanya vizuri. Kubwa zaidi tushikamane na hasa kushughulikia masuala ya kimazingira, kwa sababu nchi yetu karibuni zinapoteza dola za Kimarekani milioni 500 kwa mwaka kwa ajili ya kushughulikia miradi ya adaptation na mitigation kutokana na kushughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo ni kubwa, kwa hiyo Watanzania wote lazima tuwe kipaumbele kuona kwamba jinsi gani tunashirikiana kwa pamoja katika kuweka ajenda ya utunzaji wa mazingira na hasa swala zima la kutekeleza miradi yote kama serikali ilivyoamua sasa hivi kutekeleza miradi yake ya hasa kushughulikia masuala ya mazingira. Tushukuru sana serikali yetu, leo hii tunaona katika sekta ya maji kazi kubwa, takriban miradi ya maji hapa 222 imesajiliwa, lakini sekta ya ujenzi Takriban miradi 1894. Yote hii maana yake nini? Inajenga uchumi katika upande wa nchi yetu. Lakini kikubwa zaidi hasa katika swala zima la sekta ya nishati. Leo hii Mheshimiwa Rais, miradi 1000, Mheshimiwa Spika, miradi 1340 ambao sisi kama upande wa ofisi ya Makamu wa Rais tunasema kwamba leo hii tunaweka tija katika swala zima la upatikanaji wa nishati ambayo katika njia moja au nyingine ajenda ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inaenda kufikiwa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni waombe wabunge wenzangu hasa katika kuunga mkono bajeti hii ya mwaka fedha 2024/25, kwa sababu kwa kiwango kikubwa imeakisi uhalisia na hasa katika upande wetu wa mazingira. Mheshimiwa Spika, kabla sijagongewa shilingi nani kengele, kwa sababu najua kwamba dakika zangu ni 7, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.